Kosa la kwanza ni kukatazwa kusambaza taarifa za uongo kwa kutumia mifumo ya kompyuta. Hii ni kosa ya kijinai kwa mujibu wa sheria yetu ya mwaka 2015 kwamba uruhusiwi kusambaza kwa kutumia mifumo ya kompyuta taarifa ambazo ni za uongo. Ndio maana nikasema kwamba ukipata taarifa lazima kwanza ujiridhishe kwamba hii taarifa ni ya ukweli, ndio uanze kuwatumia watu wengine. Lakini ukifanya hivyo bila kujiridhisha, tayari utakuwa umetenda kosa kwa mujibu wa sheria. Mawasiliano ya mtu ni faragha kwa mujibu wa sheria na katiba yetu ya nchi, kwamba mawasiliano ya mtu ni faragha ya mtu. Kwa hiyo mtu atakapoingilia hayo mawasiliano yako, tayari atakuwa ametenda kosa kwa mujibu wa sheria. Haijalishi ni mume wako, ni mke wako, hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wakina baba sisi tuseme kwamba sisi ni wanaume bwana, lazima nione mawasiliano yako, lazima niingilie mawasiliano yako, tayari utakuwa umetenda kosa kwa mujibu wa sheria. Hata vile vile akina mama, mimi ni mke wako bwana, lazima niingilie mawasiliano yako, tayari utakuwa umetenda kosa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hiyo ni kosa kisheria kuweza kuingilia mawasiliano ya mtu bila ridhaa yake. Kuna kusambaza au kuhifadhi picha za ngono za watoto, kile kifungu namba 14 cha sheria hii. Viashiria vyovyote vile vya ngono ya watoto ni kosa kisheria. Unapofanya hivyo tayari utakuwa umeshatenda kosa na sheria itachukua mkondo wake. Imetokea sana sasa hivi wakina mama wengi tunapiga watoto wadogo picha za nusu uchi, utupu, tunaweka kwenye mitandao ya kijamii. Na vile vile baada ya sheria hii tu, ukisoma na sheria nyingine ya watoto, nafikiri ya mwaka 2009 kama sijakosea, nao inaelezea mle ndani kwamba ni kosa kwa mtoto kumdhalilisha mtandaoni kwa picha za kuashiria utupu. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapofanya hayo mambo. Sawa, tunawapenda watoto wetu, lakini tuwastiri, ndio tuwaweke kwenye mitandao ya kijamii. Ni kosa kisheria kuweza kuweka mtandaoni picha za ngono. Picha yoyote ile ambayo inaashiria vya kingono, basi utakuwa umetenda kosa ukiweka mtandaoni kwa kutumia mifumo ya kompyuta. Hizi ni sheria ambazo kwenye sheria yetu zinasema kwamba hili ni makosa. Ujasusi wa data. Hii ni kosa. Ujasusi wa data ni ile kuiba taarifa za mtu au za kampuni na kuweza kuzitumia bila ridhaa ya mtu yule mwenye umiliki wa zile taarifa. Kwa hiyo tunaita ni ujasusi data. Kwa hiyo nao tuwe makini sana, zile haki miliki ya mtu ni muhimu ikaheshimiwa. Unapofanya hivyo, na maana umetenda kosa kwa mujibu wa sheria, kwamba taarifa za mtu mpaka labda akupe kibali kuweza kuzitumia, lakini ukizichukua kwenye mifumo ya kompyuta bila ridhaa yake yeye, tayari wewe utakuwa umetenda kosa kwa mujibu wa sheria na sheria inachukua mkondo wake. Kumetokea sana sasa hivi kwamba watu wengi kwenye mitandao ya kijamii hii, anaingia kwenye mitandao ya kijamii anajifanya yeye ni mwangaza. Nafikiri mmepata sana kusikia kwamba viongozi wengi sana, watu wahalifu wanatumia majina ya viongozi kusema mimi ni mtu fulani, alafu anasema mimi natoa mikopo kuwasaidia wananchi, kumbe sio kiongozi huyo ambaye ameandika ile taarifa. Sasa kwa ulaghai wake na wizi wake anasema wananchi, kwanza hebu toeni kwanza kiingilio ili muweze kupata mikopo. Kwa hiyo anajipatia fedha akiaminisha wananchi kwamba yeye ni kiongozi fulani, kwa hiyo atawasaidia kutoa mikopo. Kwa hiyo ni la msingi sana mnapoenda kwenye mitandao ya kijamii huko, muweze kwanza kujiridhisha kwanza na huyo mtu ambaye anasema yeye ni mtu fulani anatoa mikopo. Taarifa za mtu ukizingilia na kuzichukua, tayari utakuwa umetenda kosa, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tunapotumia mawasiliano tuhakikishe kwamba hatuvunji sheria na kuto kuingilia taarifa za mtu na ukaenda kuzitumia kwa namna yoyote ile, utakuwa umevunja sheria yetu ya mwaka 2015, sheria yetu ya Cyber Crime Act. Mimi leo hii naweza nikakupa wewe muda wa kutumia mawasiliano yangu, tukakubaliana bwana, huu muda utumie labda kwa masaa mawili, lakini wewe ukaenda zaidi ya hayo masaa ambayo tumekubaliana utumie mifumo yangu ya kompyuta. Kwa hiyo sheria inasema kwamba ukifanya hivyo utakuwa umetenda kosa.